Asante sana kwa kutazama Son Media TZ, lakini sasa ni kufahamishe kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na klabu ya Yanga mara baada ya msemaji wake Haji Manara kuweza kufungiwa kwa miaka miwili kutojihusisha na mpira na kupigwa faini ya shilingi milioni 20 na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Ambapo klabu ya Yanga imesema kuwa imepokea kwa masikitiko adhabu hiyo. Uongozi wa Yanga umesema adhabu hiyo itaathiri moja kwa moja mchango wa Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu, Ligi Kuu ya Zanzibar, Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na nchi ya jirani ya Burundi ambazo amezihudumia kwa nyadhifa mbalimbali. Taarifa kwa umma iliyotolewa na klabu ya Yanga inasema kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wake ndugu Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF tarehe 21 Julai mwaka 2022 imetangaza kumfungia ndugu Haji Manara kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20. Adhabu hii imekwenda kuathiri moja kwa moja mchango wa ndugu Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, Ligi Kuu ya Zanzibar, Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na nchi ya jirani ya Burundi ambazo amezihudumia katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Manara hakutendewa haki kwa adhabu hii kubwa ya kufungiwa miaka miwili na kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20 zote kwa pamoja. Hivyo basi klabu ya Yanga inaunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka. Imetolewa na idara ya mawasiliano ya Yanga tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022. Hivyo ndiyo namna ambavyo taarifa kwa umma iliyotolewa na klabu ya Yanga kutokana na adhabu hiyo aliyopewa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara kutokana na tuhuma alizokutwa nazo za kumtolea kauli chafu rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia. Mtazamaji wa Son Media TV, una maoni gani juu ya taarifa hii? Unaweza kuniandikia maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe channel hii, unaweza kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili kujipatia taarifa mbalimbali pindi ninapozitoa. Asante kwa kutazama Son Media TZ.